Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ikhwani fillah, tulisema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wasichana wanne. Alikuwa mkubwa ni Zainab binti Rasulillah, kisha Ruqayya, kisha Ummi Kulthum, kisha Fatima binti Rasulillah. Hao ndo wasichana wanne. Wavulana alikuwa na watatu, Abdullah, Al-Qasim, kisha Abdullah, kisha Ibrahim. Hao watoto watatu wa kiume. Mtume sallallahu alaihi alikuwa na watoto wa saba, na watoto wake wote walikufa kabla yeye isipokuwa Fatima. Fatima aliishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye peke yake ndo aliwahi mazishi ya babake, lakini wengine wote walikufa kabla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na katika wale ambao waliokufa kabla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni Ruqayya, Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ruqayya na Umm Kulthum kisa yao mashhur, na Ruqayya na Umm Kulthum walibahatika kuletewa posa na babu yao. Babu yao aliyemletea posa ni nani? Abu Lahab. Abu Lahab ni ammi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watoto wake watamuita babu. Ni kama vile mimi niko na wajukuu wataniita mimi babu, na ndugu yangu pia watamuita babu, watamuita babu kwa sababu yeye ni ndugu yangu. Ilichotokezea ni kwamba Abu Lahab alikuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi niko na vijana wawili, Utba na Utaiba, na hawa vijana wawili wamefika umri ya kuoa, na hawa vijana wawili nataka waoe wasichana wako wawili. Na katika sheria ya Kiislamu inaruhusiwa kazini yako amoe dadako katika Uislamu, tofauti na Wakristo. Your cousin can marry your sister. Mtoto wa shangazi, mtoto wa am, mtoto wa mjomba wanaweza kuoa dadako hata kama ni cousins. Cousins wanaoana. Kando na hayo, cousins wako kama vile wanavyoweza kumwoa dadako, kadhalika wanaweza kuoa wasichana wako, japokuwa watakuwa kiita am ama mjomba. Tapatia mfano. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye na Ali ibn Abi Talib ni cousins, ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, Ali bin Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Lakini Ali na Mtume sallallahu alayhi wasallam kando na kuwa ni cousins, alikuwa anaweza kumwoa dadake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na Mtume hakuwa na dada. Kadhalika anaweza kumwoa msichana wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hivyo ndio ilivyokuwa Ali radhiallahu anhu walipomuoa mtoto wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, naye si mwingine ni Fatima. Na hivi hivi Utba ibn Abi Lahab ibn Abdul Muttalib na Utaiba ibn Abi Lahab ibn Abdul Muttalib ni cousins wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wakaja wakamposa Umm Kulthum na Ruqayya, na hivi ndio ilivyokuwa. Na Ruqayya na Umm Kulthum waliposwa na ndugu wawili, Utbata na Utaiba. Ilipofika wakati wa ndoa na kabla hajalala nao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata wahi. Alipopata wahi akawa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha baadaye ikashuka aya ya ayuhal muddathir qum faandhir. Aya ya kwanza iliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kisha baada ya muda kupata wahi, baada ya muda ikashuka ya ayuhal muddathir qum faandhir. Sasa wewe ushajua wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sasa kazi yako ni kufikisha ujumbe wa Allah. Aya ambayo ilimwambia mtume afanye da'wa ni hii aya, ya ayuhal muddathir qum, simama, faandhir, lingania watu na uwaonye kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hali kama hii ikapelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya da'wa, akawaita watu katika Jabal as-Safa, akawaambia kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Aliyekuwa pale ni Abi Lahab, ammi yake, ndugu yake babake. Akambadilikia akamwambia, tabban lak alihadha jama'tana, uangamie wewe, umetukusanya hapa kwa ajili ya haya. Maashara almuslimin, ikashuka aya katika Qur'ani, bali ikashuka sura nzima. Mwenyezi Mungu asema bismillahirrahmanirrahim, tabbat yada abi lahabin wa tab. Sasa iliposhuka hiyo aya, Abu Lahab akakasirika na akawaamrisha watoto wake wawili Utbata na Utaiba wampatie talaka wasichana zake, wasichana wa Mtume SAW sallam. Akaenda kwa watoto wake akawaita Utbata na Utaiba, akaambia, mmesikia Muhammad ndugu yenu, kazini yenu, anasema kuna aya imeshuka kutoka Mwenyezi Mungu inayozungumzia mimi kwamba nitaingia motoni, na hakuna mtu katika Qur'an amebashiriwa moto wa Jahannam isipokuwa Abu Lahab kwa jina lake. Ni Abu Lahab peke yake kwa jina lake ametajwa kwamba ni katika ahlun nar. Akawaambia watoto wake, ra'si min ra'sikuma haram hatta tutalliqa ibnatayhi. Akawaambia, mimi na nyinyi ni haramu kwetu, hakuna, nyinyi si watoto wangu ikiwa hamutapatia talaka wasichana wake wawili. Utba ibn Abi Lahab akatoa talaka na Utaiba ibn Abi Lahab akatoa talaka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitewa salamu ya kwamba wasichana wake wameachwa. Na hii ni mtihani ambayo ni mtihani mkubwa. Hakuna mwanamme analea msichana mpaka akamwozesha anatarajia msichana wake atarudishwa. Kila mwanamme akiozesha msichana wake anajua msichana ameanza maisha na ndo aendelee mpaka kufa. Katika mitihani mikubwa yanayompata baba ni pindi anapoambiwa msichana wako tumemwacha, mchukue. Ni mtihani mzito sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mtihani hajaonjeshwa. Kama ni wasichana wake kuachwa, na makosa si wasichana wake, wasichana wake wameachwa kwa ajili ya Uislamu. Kama ni watoto kufa, watoto wake wamekufa. Kama ni ufakiri, Mtume amepata mtihani huo. Kama ni utajiri pia. Kama ni kuteswa ndiyo. Kama kudhalilishwa ndiyo. Kama kufukuzwa, Mtume kufukuzwa nchi yako, mahali ambapo una watu wako, unajua lugha ya watu, waishi pale. Imagine sote Waislamu wa Kenya tufukuzwe Kenya, tuambie hakuna kukaa Kenya, nendeni kwingine mutafute maisha, tuwe kama refugees. Mtume alipitia pia hiyo sallallahu alaihi wasallam. Makka ndo pale alipo, na wao ndo viongozi wa Makka, na babu yake na familia yake ndo wanachunga Al-Kaaba, lakini alifukuzwa. Sasa hizi ni mtihani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata, na hakuna mtihani haijamfikia. Na katika mtihani mkubwa aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wasichana wake kupewa talaka, na wasichana wake watatu walikuwa wameolewa katika mji wa Makka. Wanne Fatima alikuwa mdogo, aliolewa akiwa Madina. Huyu Zainab mkubwa, mume wake alikuwa ni Abul As, akalazimishwa na yeye na familia yake, mpatieni talaka huu msichana wake Muhammad, lakini alikataa. Alisema la, mimi simpatii talaka. Na wawili walioamrishwa pewe talaka, Fatima na Ruqayya, afwan, Ummi Kulthum na Ruqayya, na wao wakapewa talaka. Maashara almuslimin, kuna nukta muhimu hapa nataka nigusie katika jamii yetu ya leo, katika mambo ambayo yanachangia shida katika ndoa ni wazazi kuingilia ndoa za watoto zao. Ni katika mtihani. Lazima kijana ama msichana atafautanishe mambo mawili, au Muislamu yoyote inapokuja juu ya wazazi wako, tofautanisha mambo mawili. Kuna ihsan na kuna taa. Kuna ihsan. Ihsan ni kufanyia wema. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kufanyia wema hakuna mipaka, ni wewe na bidii yako, ni wewe na nguvu zako, ni wewe na imani yako, ni wewe na wakati wako. Pale utakapomfikisha mzazi wako ni wewe na bidii yako. Hakuna hudud katika ihsan. Mfanyie wema mzazi wako kadri ya uwezo wako. Lakini katika taa, kumsikiza na kufata amri ya mzazi, kuna limit. Na Mslamu lazima ajue tofauti ya hizi mambo mawili. Al-ihsan, kumfanyia ihsan mzazi wako, kumfurahisha, kumfanyia wema, kumridhisha, kumlisha, kumvisha, kumpeleka haj, kumpeleka umra, kumfanyia khairi, kumfanyia wema. There is no limit. Do what you want. Ni wewe na nguvu zako, wewe na mfuko wako, wewe na pesa uliyokuwa nayo, wewe na imani yako, wewe na wakati wako. There is no limit. Lakini inapokuja kumsikiza mzazi, amri anayokupatia, kuna limit, kuna mpaka mzazi hafai kupita. Mipaka tuliokewa ni kwamba ikiwa mzazi anapokuambia fanya jambo na lile jambo linakuwa linapinga amri ya Allah au mtume wake, hapo hakuna taa. Kumsikiza mzazi kuna mipaka, kumfanyia ihsan hakuna mipaka, wewe na nguvu zako nilivyosema na uwezo wako. Lakini taa, mzazi akwambia nataka ufanye hivi, hapo lazima uweke kwa mizani. Je, amekwambia ufanye kulingana na sheria ya Mungu ama amekwambia uasi? Tawapatia mfano. Saad radhiallahu anhu alipopatikana na mtihani, mamake alimwambia imma an takfura bi Muhammad, mimi nataka umkufuru Muhammad, uache dini yake, wa imma an adaa at-ta'am hatta amut, ama mimi nitaacha kula mpaka nife. Mtihani Saad amepata. Mamake anamwambia ima uache Uislamu na uachane na mambo ya Muhammad, ama imma mimi nitaacha kula nife kwa sababu yako, nitakataa kula. Saad radhiallahu anhu alifahamu tofauti ya ihsan na taa. Kumfanyia wema mzazi hakuna mipaka, ama taa kuna mipaka, hatufai kupita na mzazi wala mzazi hafai kupita. Akamwambia, wallahi ya ummi, na kuapia mamangu, nisikize vizuri, law anna laka mi'ata nafs, wacha kuwa na nafsi moja, ungekuwa na nafsi 100, fakharajat wahidatan wahida, ingetoka nafsi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ma kafartu bi Muhammad, siwezi kukufuru Muhammad. Fakuli in shi'ti au la taakuli, ukitaka kula utaka usile. Lakini ungekuwa na roho nafsi 100, malakal maut anatoa nafsi ya kwanza, ya pili, singeacha Muhammad. Je, hii moja ndo wafikiri nitawacha? Siwezi kuacha. Kwa hivyo ukitaka mama kula, ukitaka usile, mimi siachi dini ya Muhammad. Tutasema Saad alikuwa ni asi kwa mamake? La, alimwambia ukweli. Ikhwani fillah, hii ndo hali ya Utba na Utaiba. Kwa dhulma, kwa dhulma, Abu Lahab yaje yaambia, mwache, wapatieni talaka wasichana wa Muhammad, Ummi Kulthum na Ruqayya, warudi kwao, warudi kwa babao, rudisheni ndoa yao, waambie tushamwacha. Akaja Utaiba, alikuwa amemwoa binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja Utaiba akamkosea heshima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia huyu hapa msichana wako, na simpendi na wala simtaki na si mzuri nilivyomdhania. Kisha akaendelea kumkosea heshima Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Rasul sabar, alistahimilia. Alipochaguliwa kuwa mtume akatangaza Uislamu, wasichana wake wanarudishwa nyumbani, wanaambiwa hatuna haja na wasichana wako.
Ikawa hali ndo hiyo. Ruqayya ambaye alikuwa ni mkubwa akaolewa. Kwa bahati nzuri, Ruqayya na Ummi Kulthum, salamu za talaka ziliporudi kwamba wameachwa, kwa bahati nzuri Utba na Utaiba hawakuwa bado hawajalala nao, walirudishwa bado wakiwa bikra. Lakini bado ni huzuni, kwa sababu msichana wako kurudishwa nyumbani ni mtihani, na inakuwa ni mtihani mkubwa zaidi ikiwa aliyemkosea ni ndugu yako ambaye umemwozesha, kazani yako, umempatia msichana wako, familia, mtu wa familia, unawakataza wasichana watu wote, unampatia familia yako, na huyo mtu wa familia ndo anayekukosea. Ni uchungu zaidi. Baadaye ikaja posa, Uthman akaozeshwa Ruqayya, Ruqayya akafa. Ndipo sasa tunamwangazia Ummi Kulthum. Ummi Kulthum akaolewa na Uthman ibn Affan, na ni dadake Ruqayya. Na Ruqayya katika vita vya Badr, mwezi wa Ramadhan mwaka wa pili wa Hijra, masahaba wanatoka kwenda vita vya Badr. Uthman mke wake ni mgonjwa. Ruqayya akaambiwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wewe usitufate, bakia, thawabu yako ni kama umekuja na sisi, lakini mimi ndo nimekubakisha, kaa umwangalie mke wako. Akirudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutoka vita vya Badr, akirudi kutoka vita vya Badr, ahisi aona watu wametoka kaburini, amuuliza nani amekufa, amezikwa? Akamwambia Rasulullah, pole, Ruqayya binti yako amekufa, tumemzika sasa hivi. Furaha ya Badr, akirudi Madina ambiwa msichana wake amekufa. Basi katika watu ambao waliopata huzuni zaidi ni Uthman ibn Affan, akawa hana raha. Uthman ibn Affan akawa ni kwamba ana huzuni kupita kiasi. Na Uthman akaletewa salamu. Umar radhiallahu anhu was very sharp. Umar ibn Khattab alikuwa ni mtu ana akili, very intelligent. Alipoona hali ya Uthman vile alivyo, miezi kadhaa imepita kuanzia Ramadhan mpaka Rabiul Awwal, miezi 6 7, hana mke, ana huzuni. Akamwendea binti, akamwendea Uthman radhiallahu anhu akamwambia, na huku ana binti nyumbani Hafsa, na Hafsa binti Umar ibn al-Khattab alikuwa amefiliwa na mume wake Hisn ibn Hudhafa. Akaona mke msichana wangu hana mume, na huu ndugu yangu ninayempenda hana mke, kwa nini nisifanye matching wawe pamoja? Yeye amweza binti yake, akimwambia fanya atafanya. Akaenda kwa Uthman akamwambia, nataka umoe msichana wangu, naona huzuni imekughilibu. Akamwambia, no, mimi siko tayari kuoa. I'm not ready, siko tayari. Na hii ni jambo la kawaida, mtu kama mke wake amekufa, msimlazimishe aoe hapo kwa hapo kama he's not ready, kwa sababu waweza kumlazimisha ikaleta athari mbaya. Waweza tu kumhimiza, uonaje uoe? Akamwambia, siko tayari, wacha wacha nipumzike. Give the person time, usiharakishe. Umar akaelewa. Husemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona Uthman akiwa na huzuni, akamuuliza Uthman, una nini? Akamwambia, Rasulullah, I miss my wife Ruqayya, namtamani sana, na juu yake mimi nilikuwa na relationship na wewe, relationship ya ndoa, uhusiano.
Kuna ushemeji. Na saizi baada Ruqayya kufa, mimi ile uhusiano nilikuwa naweza kuja kila saa kwako, nikitaka kitu kwako naona haya, na mtuma msichana wako, naenda kwa Rasulullah mwambie. Lakini sasa hiyo uhusiano imekatika, tafanya nini? Mtume sasa akamwambia, huyu hapa Jibril amekuja sasa hivi, ameniamrisha nikuozeshe Ummi Kulthum, ameniamrisha nikuozeshe Ummi Kulthum. Hii riwaya baadhi ya ulama wamedhoofisha, wamesema si sahihi. Hii ndo kisa alivyooa, lakini hakika ni kwamba alimuoa, sawaan iwe ni hii kisa ni ya ukweli ama si ukweli, lakini alimuoa. Akapomuoa Ummi Kulthum. Na hapa pia nataka kutoa tambihi, kuna itikadi mbaya katika jamii, mtu akifiliwa na mke wake kisha akapewa dada yake yule mke, wanasema si vizuri, wanasema si vizuri. Nani kakwambia si vizuri? Nani amesema si vizuri? Maadamu sheria ya Kiislamu inaruhusu, tusikataze mambo. Na Ummi Ruqayya na Ummi Kulthum, afwan, Ruqayya na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu walipata mtoto mmoja Abdullah. Na Abdullah alipofika miaka, ndio maana Uthman anaitwa Abu Abdullah, babake Abdullah. Na huyu mtoto alipofika miaka 6 alikufa, na sababu yeye kufa, naqarahu diq, siku moja alivamiwa akifukuzwa na kuku, yule kuku akamdona dona akamdona mpaka fantafakha wajhu, uso wake yule mtoto ikafura mpaka akafa, kwa sababu namna alivyomdona yule kuku. Sasa Ummi Kulthum akaja akaposwa na akaposa yake ikafika kwa Mtume sallam, bali Mtume hakumposea, imeshuka amri kutoka mbingu. Uthman hakuleta posa. Baadaye Umar radhiallahu anhu akaenda kwa Abu Bakar akamwambia, Uthman amekataa msichana wangu, lakini wewe nataka umuoe msichana wangu. Abubakar akanyamaza, hakumwambia la wala yes wala no, akanyamaza. Baadaye akaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, Uthman nampatia binti, akasema yeye hayuko tayari, bado anaomboleza, he misses his wife, haijafika wakati ya kuoa. Nikampeleka Abubakar, ndo kabisa, hata afadhali Uthman ibn Affan amenijibu, yeye amenyamaza kabisa, hakunijibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Uthman atapata mke bora kuliko Hafsa, na Hafsa atapata mume bora kuliko Uthman. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii mwaka wa 3 wa Hijra akamwoa Hafsa binti Umar bin Khattab, na Uthman akapewa Ummi Kulthum radhiyallahu anha. Nataka tumzungumzie Ummi Kulthum kwa haraka. Ummi Kulthum ni mtoto wa tatu wa kike wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alipitia mambo mengi na alipata mitihani kwa sababu ya Uislamu. Mtihani wa kwanza aliyopata kwa ajili ya Uislamu ni kwamba alipewa talaka, akaachwa, akarudishwa kwao na hakuolewa tena. Iliporudi talaka hakuolewa tena, alikaa nyumbani na babake na mamake, akawa yamsaidia babake, yamsaidia mamake. Na Ummi Kulthum radhiyallahu anha binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam akawa baada ya Khadija kufa, nani alikuwa akimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani? Ushai kujiuliza? Mtume hakuoa, baadaye ndo akamuoa Sauda. Lakini baada ya Khadija kufa, nani ndo alikuwa akimhudumia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ni huyu Ummi Kulthum, alikuwa yuko ndani ya nyumba. Bali siku moja alimwona babake amekuja nyumbani na amemwagiwa mchanga, akawa yualia yuamfuta babake. Nani alikuwa akimlea Fatima, akimwogesha, akimchana nyele, akimvisha? Fatima binti Rasulillah. Mamake alikufa akiwa mdogo, Khadija. Aliyemlea Fatima ni Ummi Kulthum, dadake mkubwa ndani ya nyumba. Akawa yeye ndio yomwangalia babake, yeye ndio anamwangalia dadake. Mtume sallam akitoka kuzika, amemzika Khadija na Abu Talib amekufa na Khadija amekufa. Na hizi ndio ilikuwa support mbili muhimu Mtume alikuwa naye. Ndani ya nyumba alikuwa na support ya mke wake, na nje ya nyumba alikuwa na support ya ammi yake. Na mwanadamu ili kufaulu lazima apate utulivu ndani ya nyumba. Ukitulia ndani ya nyumba, nje ya nyumba waweza kupambana. Lakini ikiwa nje ya nyumba unapata stress, ukija ndani ya nyumba unapata stress, inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwa sababu nyumbani unakuja kupumzika, na nyumbani ukiwa unakuja ndani ya nyumba unaanziwa fujo, huwa ni mtihani kwa mwanamme. Lakini Allah alimjalia Mtume SAW sallam akienda nje hapigwi, akiudhiwa, akiteseka, akija nyumbani mke wake anamtuliza na kumwangalia. Lakini baada ya Mtume SAW sallam kufa, nani alimwangalia Rasul SAW sallam? Nani ndo alikuwa akimpikia Rasul SAW sallam? Nani alikuwa akimfulia? Nani alikuwa akimwandalia kila kitu? Nani alikuwa akimlea Fatima binti Rasulillah? Si mwingine ni Ummi Kulthum radhiyallahu anha, wala hakuolewa. Basi Mtume saa sallam alipofanya hijra akamtuma Zaid radhiyallahu anhu, Zaid ibn al-Haritha. Mtume saa sallam alipofika Madina salama, akamtuma Zaid ibn Haritha akamwambia, kaniletee wasichana wangu Fatima na Ummi Kulthum, walete. Na huko Uthman na Ruqayya wako wapi? Wako Habasha. Waliposikia Mtume saa sallam amefanya hijra, na wao pia wakafanya nini? Hijra. So Mtume saa sallam alipoletewa wasichana wake Fatima na Ummi Kulthum alifurahi sana. Na Ummi Kulthum alipofika Madina akakutana na babake na akakutana na dadake ambaye hajaonana naye siku nyingi, ambaye ni Ruqayya binti Rasulillah, mke wa Uthman ibn Affan. Ikawa yeye ndo katika mji wa Madina anamwangalia dadake na kumlea Fatima. Ikhwani fillah, alipokufa Ruqayya, Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa ni huzuni si kwa Uthman peke yake, ikawa ni huzuni kwa Ummi Kulthum, kwa sababu ilimkumbusha kifo cha mamake Khadija. Ikawa ni wakati mzito, na wakakusanywa baina yao, wakaozeshwa wao wawili. Na Uthman radhiallahu anhu katika tarikhi ya toka wana Nabillahi Adam mpaka siku ya Kiyama, haijulikani mtu ambaye alioa wasichana wawili wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni Uthman peke yake radhiallahu anhu. Katika wanadamu wote duniani mpaka Kiyama isimame, hakuna ambaye aliyekusanya wasichana wawili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, wanasema ulama, walam yu'raf li ahadin, haijulikani kwa yeyote yule, tazawaja ibnatay nabiyin, aliyewahi kuoa wasichana wawili wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, ghairu Uthman ibn Affan, isipokuwa Uthman ibn Affan radhiallahu. Ndio maana tunamuita Dhunnurain, tunamuita Dhunnurain, aliyepata nuru mbili. Kumalizia, akhi ikhwani fillah, aliishi naye mpaka mwaka wa 9 wa Hijra. Umm Kulthum na Uthman wakaishi pamoja. Aliolewa mtu mzima, aliolewa akiwa bikra, aliolewa na mume wa dadake ambaye aliyekufa. Uthman alipomwoa wakakaa pamoja kuanzia mwaka wa 3 mpaka mwaka wa 9 wa Hijra, for 6 years alikaa pamoja. Ilipofika mwaka wa 9, Ruqayya, Umm Kulthum naye pia akafa. Na Umm Kulthum alipokufa, Mtume sallam akawa na huzuni, akasimama nje ya mlango, msichana wake, maiti ya msichana wake iko pale, haizi kumwosha msichana wake. Akawa yuwaambia wanawake kina Umm Atiya na wengine, osha hivi, mwagilia maji namna hii, tia kafur, fanya hivi, fanya vile. Kisha Mtume sallam akamwambia funga nywele zake namna fulani, fungo tatu tatu. Kisha akamwambia zifunge kwa nyuma. Na Mtume sallam yuko nyuma ya pazia, msichana wake yuaoshwa, naye huko anatoa amri, mfanyeni hivi. Akimwambia mkishamkausha kabla hamjafunga sanda niambieni. Basi kina Umm Atiya wakafanya hivyo, wakamuosha, wakatia maji kafur, wakafunga nywele zake pisi tatu, wakazifunga tena zile pisi tatu, wakaziweka kwa nyuma, Wakazifunga zile kwa kichwa pamoja na nguo. Kisha walipomkausha wakaja kwambia Rasulullah, tushafanya vile ulivyotuambia, na ulituambia kabla hatujafunga sanda, ulituambia tukwambie. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa nguo yake iliyokuwa na majasho yake sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wekeni juu ya nguo yake mwili wake, mumfunge na hii nguo mwanzo, kisha ndo mufunge ile sanda sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akafunga. Alipofunga Mtume sallam akapea kina Umm Atiya wakafunga ile nguo, akampeleka mpaka msikitini, akamswalia. Alipomswalia akaenda kaburini. Uthman radhiallahu anhu, maiti ikishuka, nani atamweka Ruqayya ndani? Uthman akashindwa kuingia, na ni mke wake, akasema haiwezi kuingia. Huzuni na hali vile ilivyokuwa, na ilikuwa ni fajaa. Kifo cha Umm Kulthum ilikuwa ni nzito. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amelala naye usiku kabla hapo. Alifanya tendo la ndoa baina mume na mke inayofanyika ilifanyika, alafu asubuhi kifa, ameoga janaba kila kitu, anaambia basi mke amekufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ikiwa kuna mtu alilala na mke wake asiingie ndani. Uthman akashindwa kuingia, alikuwa amelala naye usiku, mchana mke amekufa. Akaingizwa Umm Kulthum ndani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwagia mchanga. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema nilimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwagilia mchanga na machozi yanamtoka, ikimtoka, akimkumbuka Umm Kulthum. Ni yeye ambaye alikuwa akimlisha binti yake. Huyu ndo aliyemsaidia kumlea Fatima. Fatima was a girl. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweza kuangalia mvulana na kumlea, lakini msichana nani atamuogesha, nani atamvisha? Ilikuwa ni Umm Kulthum. Umm Kulthum baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudi nyumbani akiteseka nje, akirudi aliyekuwa akimtuliza ni Khadija. Lakini alipokufa mke wake Khadija, alikuwa akimpokea na kumtuliza ni binti yake Umm Kulthum. Akija amemwagiliwa mchanga na Quraish na mateso, akija Umm Kulthum ndo anamfuta babake na kumsaidia. Huyu ndo Umm Kulthum radhiyallahu anha wa ardhaha. Katika majina mazuri, Allah akikupa msichana mtolee Umm Kulthum pia, au Ruqayya au Fatima au Zainab, ni wasichana wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala awakusanye peponi insha Allah. Na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi pia tuwe peponi pamoja na masahaba. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma habib ilayna aliman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.